Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sospeter Japhet Ndabaha, ni mtume kijana kabisa, nikiwa katika umri mdogo, nimeuona huo wito ndani yangu, lakini leo imempendeza Mungu kuja leo mbele yako na iangalia video hii au clip hii za dakika chache kabisa kukuletea neno fupi sana tunapoenda kumaliza mwaka huu 2022. Tunajua ni wengi sana ambao tunajua siku zilizobaki na tumejua siku ambazo tumezitumia kwa mwaka mzima, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 12, Biblia inasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Natamani sana kwa dakika chache nikuonyeshe kile ambacho Daudi alikuwa anakimaanisha katika eneo hili. Manake ni wengi sana ambao tunajua siku ambazo zimebaki kumaliza mwaka, lakini ni wachache ambazo tunazitumia siku hizo katika hekima, katika moyo wa hekima, katika hekima, kuenenda katika taarifa za kila siku kwa hekima. Sasa basi, Daudi anasema, anamwambia Mungu atufundishe, akufundishe wewe, anifundishe na mimi. Mungu atufundishe namna ambavyo tutaspendi siku zetu katika namna ya hekima. Maana siku zilizobaki ni sawa tunazijua katika idadi, lakini tuna idadi ndogo sana, kuna uhakika mdogo sana watu ambao watazitumia siku hizo katika hekima. Na namna ambavyo tunaweza tukatumia katika hekima ni namna ambavyo tunaweza tukaspendi muda wetu na Mungu, namna ambavyo tunaweza tukafanya muda ambao umebaki ukawa ni muda ambao una matokeo. Lakini pia ukisoma Zaburi hiyo hiyo sura ya 90 mstari wa 14, Biblia imezungumza pia kwa habari ya namna ambavyo sasa Mungu anaweza akaachilia akatufundisha sisi wanadamu kuitumia siku kwa hekima. Siku moja kwa hizi siku zilizobaki, nakwambia inaweza kufanya maajabu. Ukisoma Biblia inasema kwamba utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Sura hiyo hiyo ambayo Daudi alisema Mungu atufundishe sisi wanadamu kuzihesabu siku zetu ili tupate kujipatia moyo wa hekima. Bado anasema pia, anasema utushibishe asubuhi kwa fadhili zako. Ukisoma Zaburi 23 mstari wa mwisho pale amesema rehema na fadhili zako zitanifuata daima siku zote za maisha yangu, nitakaa nyumbani mwako e Bwana. Sasa Biblia pia inasema nyumba yangu ni nyumba ya sala. Ni Mungu huyo huyo anasema, lakini anasema ili rehema na fadhili zimfuate mtu nitakuwa akae kwenye nyumba ya Mungu. Lakini Mungu anasemaje? Anasema kwamba nyumba yake itakuwa ni nyumba ya sala. Tukirudi sasa kwenye mstari wa 90, kwenye sura ya 90 mstari wa 14 anasema kwamba tushibishe asubuhi. Maana yake tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukawa wise kuanza na siku kwa muda wa asubuhi, namna gani tunaanza na Mungu, ili amesema kwa fadhili zako nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Maana yake kila siku jinsi ambavyo utaweka nafasi ya kukaa kwenye nyumba ya Mungu, ya kukaa kwenye nyumba ya Mungu, ndivyo ambavyo unapata matokeo ya kushangilia na matokeo ya kufurahi kwa siku ambazo zimebaki. Sasa kuna masuala ambayo nimetaka nikuulize. Kama Daudi alikuwa anasema Mungu tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Na maswali kadhaa. Moja ya swali kwanza, mbona kuna watu wanazihesabu siku na hawajapata hekima ya kuziishi? Maanake watu wanaishi lakini hawajapata hekima ya kuziishi hizo siku. Lakini pia Daudi, nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Daudi alikuwa ametambua kuwa bila Mungu mwenyewe kutufundisha tuwezi kupata hekima ya kuziishi siku ambazo Mungu anazijua tunazitumia tukiwa hapa duniani. Na ndio maana aliweka moyo wake wazi kwamba na Bwana utufundishe kuzihesabu siku zetu, sio katika idadi, lakini katika namna ambavyo Mungu anaweza kaachilia hekima yake ili tuweze kuziishi siku ambazo zinapita kwenye mikono yetu katika matokeo ambayo ni mazuri. Ukisoma Zaburi sura ya 62 65 mstari wa 2, Biblia inasema wewe usikiae kuomba wote wenye mwili watakujia. Wewe usikiae kuomba. Kuna kitu nataka nikuonyeshe katika hizi siku ambazo zimebaki za mwaka 2022 kwamba kuna namna ambavyo tunaweza ukajiposition na ukatumia siku zako katika matokeo, ukatumia siku zako na zikakuletea kushangilia na kufurahi. Ukisoma Zaburi 65 mstari wa 2 anasema wewe usikiae kuomba wote wenye mwili watakujia. Maana yake Mungu kwanza anasikia kuomba, lakini anasema wote wenye mwili. Here there is no exception, hakuna umaalum wa mtu, maanake ni wote wenye mwili. Hata wewe ambaye unanitazama ni mtu mwenye mwili bila shaka. Sasa kama una mwili, maanake unapaswa kumjia nani? Kumjia Mungu. Lakini ukiendelea pia katika Zaburi hiyo hiyo, Zaburi hii ya sura 65 na kuanzia ule mstari wa 9, naomba nikuonyeshe kidogo Zaburi 65 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Zaburi 65, Biblia inasema kwamba umeijilia nchi na kuisitawisha. Sasa jambo la kwanza tumeona pale ambapo yeye anasikia maombi, lakini pia akasema kwamba wote wenye mwili watamjia. Kwanza kuna kumjia Bwana, kumfuata Bwana. Lakini anasema sura ya 65 mstari wa 9 anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Kuna vitu viwili anapaswa kuonyesha kwamba baada ya mwanadamu kumwomba Mungu na kumjia Bwana na kumfuata Bwana, Mungu naye anasema kwamba ameijia nchi na kuistawisha na kuitajirisha sana. Kumbe kuna matokeo ambayo tunayapata baada ya kumjia nani? Kumjia Bwana, na yeye anatujia. Lakini akitujia Bwana kuna vitu vitu tunavipata. Kwanza kabisa ni tunastawishwa, nchi inastawishwa. Lakini jambo la pili ni tunatajirishwa sana. Na endelea kusoma mstari huyu, anaendelea kusema kwamba mto wa Mungu umejaa maji, wa waruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba namna ambavyo tunaweza tukazitumia siku hizi zilizobaki katika hekima ni katika namna ambavyo tutatumia muda wetu, namna ambavyo tutamuuliza Mungu atufundishe namna kutumia kila dakika, kila sekunde na kila siku inayopita mikononi. Unapomwambia Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako, sio katika idadi hapo ulipo unajua siku zilizobaki, lakini ni katika namna ambavyo utaspendi siku hizo zilizobaki na kupata matokeo ambayo yatakufurahisha. Ukiendelea mstari ule wa 11 sura ya 65 Zaburi hiyo hiyo, sitaenda mbali sana, anasema umeuvika mwaka taji ya wema. Kwanza kabisa mwaka wowote unapoanza, Mungu ameuvika taji ya wema, taji ya wema. Maana yake kuna mema ambayo yanapaswa kuonekana kwa mwanadamu pale ambapo mwaka unaanza au mwaka unaisha. Na taji, unajua kwamba taji huwaga inatolewa mwisho wa kumaliza mwendo, ndio taji inatolewa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba Bwana ameuvika kila mwaka taji ya wema. Lakini ukisoma mstari huo huo B, anasema mapito yako yadondoza unono, thy pace gives prosperity, kwamba mapito yake Bwana. Lakini japokuwa Mungu ameachilia, kwa Mungu ametoa taji kwa ajili ya kila mwaka, lakini anasema mapito yako yadondoza. Unataka nikupe siri moja kwamba tukishindwa kutembea katika hekima ya kila siku ambazo zinapita mikononi mwetu, itakuwa ni vigumu sana sisi kupokea taji ya wema ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watu ambao watajizatiti kumtafuta kila asubuhi ili wapate furaha na amani kwenye kila siku ambazo zinapita kwenye mikono yao. Sawa, kama ambavyo tumesoma Zaburi ile sura ya 57, sura ya 65, ilikuwa ni sura ya 90. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwamba jinsi ambavyo tunatumia miaka yetu ni jinsi ambavyo tunatembea katika njia ya Bwana. Hekima ambayo Daudi alikuwa anaiuliza kwa Mungu ya kuziishi hizo siku, kuzihesabu hizo siku, ni hekima ya kutembea katika njia ya Bwana ili apate kujipatia moyo wa hekima. Imagine hii, anajua kwamba si wiki na siku ngapi, lakini sijajipatia moyo wa hekima bado. Kwa nini? Kwa sababu mpaka nijue njia, namna ambavyo nitaspendi hizo siku katika namna ambavyo itaniletea matokeo, lakini bila kutoka katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikuonyeshe jambo moja pia, kusoma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Najua Wimbo Ulio Bora wengi sana tumekisoma Wimbo Ulio, tunaona kuna mambo mengi sana ya malavidavi, lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho ni very important kwa sisi wanadamu kukielewa. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura ya pili na mstari wa 15. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja, naomba ulivumilie kwa dakika chache. Nitakuonyesha kitu kimoja kwenye kitabu hicho, Wimbo Ulio Bora sura ya pili na mstari wa 15. Biblia inasema Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wa 15. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo, haya waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Kipindi ambacho mizabibu inachanua ni kipindi ambacho ni cha mwisho. Kwa mwaka unapokaribia, kuna vitu ambavyo vinapaswa kuchanua kwenye maisha yetu sisi wanadamu, lakini ni vile ambavyo tulivipanda. Kumbuka, kipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Lakini bado huyu mtu anatambua kitu kwamba ipo, iwapo mbweha, wapo mbweha, tena anasema mbweha wadogo. Mbweha wadogo, maana kuna vitu vidogo vidogo ambavyo bado vimezuia, vinaharibu vitu ambavyo vinapaswa kuchanua kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Hivi vitu vidogo vidogo amesema tuvikamatie. Biblia anasema tutakalolifunga duniani limefungwa pia juu mbinguni. Sikumbuke hapo anapozungumzia kwa habari ya kukamatia hawa mbweha ambao wanaiharibu mizabibu yetu, hawa mbweha wadogo wadogo, maana kuna tabia ndogo ndogo ambazo zimezuia vitu kuchanua kwenye maisha yako. Sasa tunavyoelekea kufunga mwaka huu, my friend, nakusihi sana, naomba utambue tabia hizo Ndogo ndogo zimezuia vitu kuchanua kwenye maisha yako. Unaweza ukakaa ukajitafakari ukavifanyia kazi kwa muda huu mchache ambao umebaki, ile taji ya wema ambao Mungu amekusudia kwa kila mwaka, kuna mapito yake yakaanza kudondoza unaona kwenye maisha yako. Unapaswa kwanza kukamatia hivi vitu vidogo vidogo, kuachana navyo, kuviweka kando, ili hiyo mizabibu iweze kuchanua. Nimepata neno dogo tu la kukushirikisha, na naomba niombe na wewe kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambalo umelileta kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatazama hii clip. Naamini Bwana umemkumbusha kitu ambacho cha muhimu sana, kwamba kwa habari ya kuzihesabu siku zetu na kutufundisha sio kujua idadi, kwamba ni kujua, ni kuwa na hekima na kuwa na maarifa na ufahamu namna ambazo tutaitumia kila siku kuanzia asubuhi, kila siku kuanzia mchana, kila siku na usiku, katika hekima na kupata matokeo ambayo ni mazuri, ili mwisho wa siku tunapoenda kumaliza huu mwaka Bwana, hiyo taji ya wema ambayo umekusudia kuwapa kwa kila mtu ambaye atatembea katika mapito yako, taji ya wema iweze kumfikia. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Unaweza ukasema na mimi amen. Shalom.